Habari za saizi, nawakaribisha tena katika interview yetu ya leo, na leo tuna bahati kubwa sana ya kuwa na dada mmoja ambaye namuadmire sana, dada mmoja ambaye ameweza kufanya mambo mengi sana kama ambavyo atatuelezea, na kati ya watu ambao nilikuwa nawatafuta kuwaletea kwenu ili muweze kupata hadithi yake au story yake ya mafanikio na vitu ambavyo ameweza kufanya ni huyu rafiki yangu anaitwa Darlene Kashombo. Kwa hiyo leo nina furaha kubwa sana kwamba tuko naye hapa na yuko tayari. Unaweza kuwasalimia kwanza hawa ndugu zetu ambao wanatufollow hapa, naweza nikasema live.
Habari, asante sana Auson kwa mwaliko. Tunaenda kuwa na very exciting session. Karibuni.
Ehe, kama mnavyoona sasa, Darlene, ambacho naweza nikasema kwamba sisi huwa tunapenda kutafuta watu ambao wamefanikiwa, watu ambao wako in the mood, ambao wako wanafanya vile vitu ambavyo vina inspire jamii na kuinua spirit za watu ili waweze kuwa kile wanachokitaka.
Yeah.
Na katika watu ambao nilikuwa naona nikaona unafaa kabisa kuwasaidia watazamaji wetu. Kwa hiyo nimeandaa maswali machache kabisa ambayo ningependa nikuulize ili tuweze kuyapata na waweze pia kuyapata. Kwa hiyo ili nisijisahau, naomba niweze kuwa nayasoma hapa, lakini cha kwanza kabisa ili watazamaji wetu waweze kukujua vizuri, labda ungeweza kutuambia kidogo kuhusu background yako kabla hatujaendelea mbele.
Kama alivyonitambulisha, naitwa Darlene Kashombo au maarufu kama Rahma. Mimi ni mama wa mabinti wawili. By profession ni tax consultant ambaye nimebahatika kupata elimu yangu mpaka ya degree, nikaajiriwa kwa miaka 6 kwenye profession hiyo hiyo, na sasa hivi mimi ni mfanyabiashara wa Neolife full time.
Kwa hiyo kuniambia tax consultant umeifanya kwa muda wa miaka 6.
6. Yeah.
Ah, kwa hiyo ulikuwa na uzoefu wa kutosha kabisa katika upande wa tax consultant.
Sana.
Kwanza ilikuwa inaendaje hiyo tax consultancy?
It was fun.
Naweza nikakupatia labda wateja huko.
Unajua kitu ulichokisomea alafu ukakifanyia kazi. Watanzania wachache wana hiyo bahati ya kupata kazi ya vitu walivyovisomea. Unaweza ukamkuta amesoma accounting lakini ameenda huko mara amepewa kazi za administration.
Ni kweli.
Lakini mimi nashukuru Mungu nilipata kazi ya kitu nilichosomea.
Tena mbona administration nzuri?
Kwa hiyo I was enjoying.
Mimi najua rafiki zangu ambao wamesomea sheria lakini wako wanabeba mafaili kuyapeleka kotini. Yaani kazi yake ni chukua ile faili peleka kule. Hiyo ndio inakuwa ni kazi yake. Kwa hiyo ni bahati nzuri sana. Sasa umetupa hiyo background as a tax consultant, lakini sasa umefanya tax consultancy miaka 6, sasa hivi uko katika Neolife. Labda unaweza ukatuambia ulikutanaje nayo hii Neolife?
Okay. Sasa hivi Neolife nafanya biashara, lakini kwa bahati nzuri au the funny part, mimi sikuja Neolife kwa ajili ya biashara, ingawa sasa hivi nafanya biashara. Nilijua Neolife kupitia uhitaji wa bidhaa. Mwanangu mdogo alikuwa na changamoto zilizokuwa ni kazi kupona hospitali. Kwa hiyo nikaona watu wanaoposti bidhaa za Neolife, ambaye classmate wangu huyo wa chuo akanielekeza, akaniambia ni bidhaa nzuri. Kwa hiyo nikajoin Neolife ili niweze kuzipata kwa bei ya kampuni. Then nilivyoona matokeo ndo nikasema okay, hichi kitu nikishare na watu naweza nikatengeneza pesa. Mimi ni mtu ambaye nina grab opportunities ya haraka sana.
Hauachi kakupita tu hivi hivi.
Yaani siachi. Kwa hiyo nilivyoanza kushare ndo nikawa interested na namna ambavyo napata shuhuda nzuri, nikawa impressed na namna ninavyo make income kupitia hizo bidhaa. Kwa hiyo nikajikuta ninafanya hii biashara nikaipenda, and I'm here doing it full time.
Kwa hiyo ulivyoanza tu kutengeneza hizo faida moja kwa moja pale ndio kwa umeamua kuingia kwenye biashara au ulianza part time?
Okay.
Ulikuwa unaifanya wakati unaendelea na shughuli yako tax consultancy? Hebu unaweza ukatuambia kidogo ikawa clear hapo kwamba ilikuwaje kuwaje?
Okay. Nilianza biashara ya Neolife nikiwa bado kazini. Nakumbuka nimefanya Neolife part time kwa miezi 9. Kwa hiyo nilikuwa kazini nikiwa fully employed, full time employee, lakini part time ndo nikawa nafanya hii biashara. Kwa hiyo nilikuwa naifanya kwa muda wangu wa ziada. And nakumbuka namna nilivyokuwa naifanya biashara yangu, nilikuwa naifanya yale masaa ya jioni. Wote tunajua ofisi nyingi mnatoka saa 11. Kwa ule muda wa saa 11 hadi saa 1 nilikuwa nautumia pale training center, nakutana na viongozi wangu, tunafundishana. Kwa mimi biashara nimeijenga masaa yale mawili ya jioni ndo naenda nyumbani. Kwa hiyo miezi 9 ndo nikaweza kujenga hiyo biashara. Lakini baada ya miezi 9 nikaona kipato kinaongezeka kwenye business, nikaona ni kitu naweza nikakifanya. Kumbuka pia nilikuwa na mtoto ambaye alikuwa anahitaji muda wangu mwingi. Kwa hiyo nikasema okay, nikifanya Neolife nahisi nitapata muda mwingi wa kupumzika na kulea familia na kufanya vitu vyangu ninavyovipenda.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Hivyo ndio ambavyo vilikushawishi wewe kuingia full time.
Yes.
Kumbuka hapo ulikuwa unatuambia umeanza part time. Na actually swali ambalo nilikuwa nataka kuuliza ambalo nadhani linasumbua wafanyakazi wengi ni kwamba wengi ukiongea nao unaona mtu kabisa ana uwezo, ana contacts, ana marafiki, ana reputation, lakini kila ukimwambia kuhusu kufanya biashara hii on a part time basis atakwambia tu sina muda, nimebanwa sana na vitu kama hivyo.
No, mfanyakazi anaweza kufanya biashara kwa sababu hamna kazi inachukua masaa yako yote 24. Nakumbuka biashara yetu mara nyingi ni simu, unakuwa na contact zako, unawaambia, tuna social media. Kwa mimi social media ilinisaidia sana. Nilikuwa nina post vitu vyangu, I only receive calls, nafanya orders. Nakumbuka hivi vitu hata unaweza ukafanya ukiwa kazini. Yaani sio kwamba kazini wanakuzuia kuongea na simu.
Kwa sababu hata ukiachana na biashara, ukiwa kazini si unapiga umbea, bado kuna watu wako unawapigia simu kuambia oh, kakamatwa, kapigwa.
Yeah. Kwa mfanyakazi ana muda, yani ana muda mwingi tu wa kujenga hii biashara. Yeah.
Okay, safi sana. Sasa lakini umetaja vitu vingi ambavyo vilikushawishi kuingia full time. Which one are the main ones ambayo ilikuwa very strong, ambayo ni very appealing kwamba mimi hapa nilipofikia after 9 months?
Naacha kazi.
Unajua sio rahisi watu kuacha kazi. Unaweza kukuta mtu anafanya kazi hata yule anayelipwa shilingi 50,000 kwa mwezi, na huku kwenye biashara unakuta anatengeneza lese 300,000, 400,000, bado ana ugumu fulani wa kuachia kule, yaani anaona kama vile anapotea. Kwa hiyo lazima uwe na a very strong reason ya kufanya hivyo. Labda wewe kubwa kabisa iliyokufanya, najua unaweza kuwa na vingi, kakufanya kabisa kwamba you know what?
Kuwa mfanyabiashara was my dream miaka yani na miaka tangu nimeanza ajira nilikuwa najiona kabisa mimi akili yangu, uwezo wangu, napenda biashara, nifanye kitu changu. Kwa hiyo nilivyokuja Neolife nikaona ninaweza, alafu na ile income ninayoipata pia ilinishawishi. Ilikuwa yani niliacha kazi nikiwa nina earn income ambayo inakaribiana sana na mshahara wangu. Kwa hiyo nikajua nikiacha kazi I won't risk my finances. Okay? Usio uache kazi alafu uje uanze kulia njaa huko nje. Kwa hiyo kitu ambacho niliona nimekibuild kimefikia hapo, ikanipa confidence ya kuacha, lakini pia the time freedom. Yani unaamka like upangiwi uende wapi. Mimi I was having kazi ambayo inabana sana. Yani ukiingia kazini saa nyingine mnakaa mpaka usiku. Nakumbuka kuna siku nishai kulala kazini. Yani unaingia asubuhi nikatoka kesho yake asubuhi.
Ulilala kazini?
Yeah.
Hapo ulikuwa unafanya nini? Au Kazi ya Magufuli ni?
Kazi. Kazi za tax. Kwa nikasema mimi natamani uhuru wa muda, yani nifanye vitu kwa muda naotaka, kwa sehemu ninayotaka. Kwa hiyo kile kitu nilivyoona Neolife inaweza kunipa bila ku affect my income. Nakifanya. Kwa hizo sababu mbili, kwamba nilipata income nzuri na bado ile freedom of time.
Okay, sasa labda unaweza ukatupa vitu ambavyo vinakufurahisha kwa sasa tokeo umeamua kuingia full time. Ni faida gani kubwa au vitu ambavyo umeweza kufanya ambavyo tunasema vimetengeneza memories katika maisha yako?
Yeah. Kikubwa kabisa ni uchumi umekuwa mzuri. Kazini nilikuwa siwezi kufanya vitu vikubwa bila mikopo, nilikuwa navichukua kwa mikopo. Lakini nashukuru Mungu, nature ya biashara yetu ambayo inatulipa mara tatu inakufanya hata ka finances zinakuwa haraka, growth ya income inakuwa haraka. Kwa hiyo nimeweza kufanya vitu vikubwa vya kifedha vinavyohitaji fedha. Hiyo ni moja ya achievement, lakini pia kuna swala linaitwa lifestyle. Nimesafiri, I've never traveled hata kutoka nje ya nchi before this business, sijawahi.
Ulikuwa unasafiri kwenye vitongoji?
Sawa, ndege nishaipanda, unaenda Karagwe wapi? Lakini kutoka nje ya nchi nilikuwa sijawahi. Kwa hiyo this business imenipa hiyo opportunity. I've traveled outside the country, lakini nimeweza kufanya adventures zile ambazo ziko more scary, yani ni kitu ambacho nimekiaccomplish. Hizo skydiving ni vitu ambavyo
Hebu tuambie kidogo kuhusu skydiving. Maana kuna kipindi video yako ili trend sana ukiwa unaruka kutoka angani. Mimi mwenyewe kwa kweli ulinihamasisha. Nakumbuka nilikutafuta. Hebu tuambie kwamba hao watu kwanza hiyo experience yako, jinsi ulivyotoka mpaka ukaenda mpaka ukafanya, maana ulituchukua by surprise.
Kwanza ilikuwa a very fun activity, lakini a very expensive game. Mimi sijaona mchezo expensive kama ule. Na hiyo financial freedom sijui nilitoa wapi, lakini ni hii biashara kwa sababu hamna kitu kingine nafanya. Tulienda Zanzibar, nilienda Zanzibar because I traveled alone. Nikasajili hiyo activity, unasainishwa ile kwenye kujia sainishwa yale mafomu, unasema au unaenda kufa. Kwa nikasign nikafanya kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa ninakitamani, nakipenda na wish nikifanye. Kwa hiyo nikakifanya courtesy of this business and it was fun na natamani kurudia tena.
Aha. Na ilikugharimu kama shilingi ngapi hiyo trip?
Yeah, it was niseme kama milioni 2 na vilaki kidogo.
Milioni 2 na zaidi kwenda kuruka kwenye ndege. Kwa hiyo wale ambao hawajui skydive mimi nawasaidia, naona unapelekwa na helikopta juu afu unaachiwa, alafu utajipanga tena. Nitamwomba video yake tuje tuirushe siku moja ili muweze kuona what exactly happened wakati anafanya hiyo kitu. Kingine ambacho umeweza kufurahia in the business, tulikuwa pamoja Cape Town. Unaweza ukatuambia kidogo kuhusu Cape Town?
Cape Town na penyewe ilikuwa experience nzuri, ni mji ambao naturally ni mzuri. Unajua kuna ile miji ambao unaona huu umetengenezwa, lakini ule mji wa Cape Town by nature ni mzuri, the Table Mountain, the view, kuna gardens nzuri, wameinvest sana kule, bahari tu oceans zina meet kule. Kwa kweli unaiona dunia kwa ukubwa, the weather ni nzuri. Kwa kweli Cape Town was an experience. I can't wait kurudi tena na kwenda.
Au you can't wait to be in Cairo.
Yeah.
Kwa sababu naamini Cairo kwamba itakuwa ni moto zaidi, na hawa lazima tuambie ambao mnatufuatilia usipange kukosa Cairo, kwa sababu hapa tuko na mtu ambaye anapenda adventure na alienjoy sana hiyo nani.
I can't wait pia
So labda unaweza ukatuambia, how do you see the future?
The future is very exciting.
The future in Neolife unaionaje ukiangalia miaka 2, 3, 5, 10, unaona nini?
Very, very exciting. Juzi nilikuwa namwambia mtu I was working for nipate hela mimi niwe na freedom of time ni nini, lakini ninavyoona maisha ya watu yanaendelea kubadilika kupitia what I'm doing, labda naweza nikamwambia mfanyakazi biashara, nikamwambia the roadmap, tutapita hapa, tutafanya hivi. Kwa hiyo ninaona maisha ya watu wengi yanaenda kubadilika, lakini na humo humo nikiwa nabadilisha ya wengine na mimi najua ya kwangu yanabadilika.
Ya kwako yanabadilika.
Yaani naenda kuwa kale ka rich mom. Unaelewa?
Rich mom.
Yeah, kupitia hii biashara.
Kuishi maisha ambayo huhangaiki na matumizi. Tukikuchokoza kidogo tu ushatema. Kwa hiyo unachotuambia tusikae mbali.
Yeah, future ina excite sana.
Tusikae mbali kabisa.
Yeah.
Okay, asante sana. Labda unaweza ukatuambia, of course hii swali nilikuwa nimeandika nikuulize hapo nyuma kwa sababu wewe ni mtu unayejulikana sana kwa kutengeneza faida. Angalau kabla sijakujua vizuri, ulikuwa ukiuliza watu, Darlene alikuwa anajulikana kwanza kwa kuwa na stock yake mwenyewe, na pia nilikuwa naambiwa huyu dada anatengeneza faida sana. Labda kidogo tu tugusie hapo kabla sijaenda kwenye swali lingine kuhusu how you are making profits. Mtu anawezaje akatengeneza faida au vimbinu vidogo vile vitatu mtu ambaye njia ambayo anaweza akatumia kufanya hilo swala.
Sasa kwenye Neolife, Kwenye hii biashara yetu nimekuja kugundua ili uwe selling machine, yani uuze sana, you have to use products.
Au mtazamo wako ukoje?
Unaona mimi nilikuja Neolife kwa ajili ya product za wanangu, huwa unaona picha zangu nilikuwa mnene sana.
Nishaziona.
Yes, nikapungua. Kwa hiyo zile testimony, personal testimonies huwa zinanifanya niwe na confidence za kuelezea bidhaa. Yaani hata mtu asiponunua najiuliza like kwa nini hutumii? Yaani ni lazima. Yaani naona like wanajiandalia plate ya kufa watu ambao hawatumii hizi bidhaa. Kwa hiyo kwanza hata ninavyoongea na mtu unajua apart from buying products ananunua the expression, ananunua the benefit ambayo wewe umemhakikishia anaenda kupata. Kwa hiyo ndio huwa mbinu yangu ya kwanza kuuza. Na sell sana my testimonies, testimony ya mwanangu na ya kwangu. Kwa hiyo sales ninaweza kufanya na nilikuwa ninafanya, unapata faida laki kwa siku, sometimes 50,000 kupitia hizi hizi bidhaa zetu.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ulifika point ambayo unaona faida unaotengeneza na bonus vina explode tu, ukaona this is it.
Yeah.
Okay. Sasa mimi nilikuwa naomba utuambie ni ushauri gani ambao unaweza ukawapa wagavi ambao wako wanatusikiliza hapa, lakini vile vile wafanyakazi. Wafanyakazi wengi wako wanatafuta namna ya kutengeneza kipato cha pili au kustaafu au kuacha whatever reason, lakini wengine wanakuwa na hofu. Wewe unaweza kuwa na ushauri gani kwa wagavi wote kwa ujumla na ikiwezekana pia kwa wafanyakazi wenzako?
Okay. Kwanza nikianza na watu ambao wako nje ya hii biashara, then tutarudi kwa hawa wagavi. Kwa mtu ambaye labda ni mfanyakazi, have courage. Unajua hizi kazi zina kikomo, yani zina kikomo. Mimi kila nikiwaza hicho kitu na ndio maana nikawa serious na hii biashara. Either utastaafu kwa miaka 60 au chochote tu kitakutokea. Kumbuka hiyo inakuwa owned na mtu mwingine, sio biashara yako, wewe umeajiriwa. Kwa kikubwa ni kuanza kuchimba kisima kabla hujapata kiu. Tengeneza, kila mtu ana extra time, una muda wa lunch, una muda ule wa jioni.
Useti kujifunza, kupata skills, kufanya kidogo kidogo. Lakini hata ambaye sio mwajiliwa, uko labda nyumbani au una biashara zako nyingine, give it a try. Mimi wanasema ukiwa kijana ni muda wa kujaribu sana. Jaribu, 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 jaribu. Utafikia tu hatua utaona kweli hiki nakiweza. Na kwa wagavi, you are blessed to know this business. Na hiyo baraka hautakiwi kuichukulia for granted, unatakiwa uichukulie very serious, kwa sababu namna unavyoichukulia hii biashara ndo namna inavyofanya kwako. Ukichukulia kwamba ni kubwa, na yenyewe inafanya makubwa kwenye maisha yako. Ukiichukulia kwa udogo, inafanya kwa udogo hivyo hivyo. Kwa hiyo vile unavyoiona ndo vile itakavyofanya kwenye maisha yako. So tujitahidi tuwe serious, tutafute maarifa sahihi, tufanye majukumu kwa uadilifu, fanya vitu ambavyo hata kama hauonekani unafanya vile vitu vya ukweli, vya kukuletea matokeo. Huo ndo uhalisia wa biashara ulipo.
Okay. Labda kabla hujamalizia hivyo vitu ambavyo unasema vile vimajukumu ambavyo anatakiwa afanye hata kama haonekani, labda unaweza ukawapa kidogo hivyo vitu kwa hata dakika moja dakika mbili waweze kujua. Maana wengine wakiambiwa kufanya vile vitu vimajukumu, wengine wanajiuliza nini ni majukumu ni nini?
Ni nini?
Sio ukakuta mtu anabeba matofali anabeba mawe. Karibu tuambie.
Biashara yetu ina majukumu mepesi ambayo cha kwanza kabisa ni kutumia bidhaa. Hili ni jukumu ambalo wengi wanalifuasi, lakini ni la muhimu sana. You can never sell what you don't know. Huwezi ukawashawishi watu kutumia kitu ambacho wewe mwenyewe hujakitumia. Usio lazima utumie mabidhaa yote, lakini tafuta tu ka group kadogo, sema mimi naenda kubase kwenye uzito, ili hata tukikuona kweli una portray kile unachokisema. Ila jukumu jingine, share products. Naelewa hapo umeongea kwamba mimi nauza sana. Kwenye kuuza sasa ndo kushare, una share the benefit, una share namna ambavyo mtu ataenda kusaidika na bidhaa. Kwa hiyo ni kila siku tumia mitandao ya kijamii, tumia manyo, mtu asikupite bila kuuza. Naelewa, bila kumwambia, bila kujua kwamba mimi nafanya kitu fulani. Kumbuka biashara yetu haina duka. Tuna ofisi ya Neolife pale. Kwa hiyo duka ni wewe, ni mdomo wako kufungua. Kwa hiyo when your mouth is closed, jua duka lako limefungwa.
Umefunga duka. Kwa hiyo wengi wanafunga maduka yao.
Wanafunga maduka bila kujua. Na kitu kingine, share the opportunity. Utapata hela za kuuza ndio, lakini hizi hela huwa ni za siku hiyo, umekula basi. Hela ya kudumu, hela kubwa utaipata kwenye kushare the opportunity. Waambie watu. Kuna watu wengi ambao wewe huwajui, lakini ukimwambia mmoja au soni, ataenda kuambia marafiki zake wengi ambao wewe huwajui, na uta expand your sales, uta expand your teams, nani sales hizo. Na jukumu la mwisho ni personal development, makuzi binafsi. Tafuta elimu, tuna Zoom, tuna YouTube, tuna madarasa ya physical, attend. Yani hakikisha kila siku umejifunza kuhusu Neolife. Kwa ni hivyo vitu vinne ambavyo vinaweza vikamfanya mtu afanikiwe au asifanikiwe. Yeah.
Kwa hiyo kufanikiwa kwake ni namna gani uko serious na kufanya hayo majukumu manne.
Na hayo mambo manne, yeah.
Kwa ufupi anachosema Neolife haina mambo mengi. Ni mambo machache tu unakuwa serious nayo.
Yeah.
Basi nadhani tumefika mwisho wa interview yetu na nashukuru sana. Mimi mwenyewe katika kuhoji nimejifunza vitu vingi na naamini hata watazamaji wetu wamejifunza vitu vingi.
Asante sana. Yeah.
Kwa hiyo nataka kusema asante sana na naamini kuna siku tutakuita katika one of our events waje wakuone kabisa live na naamini kabisa wataweza kufurahia sana.
Thank you.
Kwa hiyo niseme asante na ubarikiwe sana.
Asante sana Auson. Thank you so much. Amen.